Mange Kimambi kapatwa mhaho, anahangaika kuirudisha akaunti yake ya Instagram ambayo imefutwa. Of course akaunti hii yenye followers zaidi ya milioni 7 imeondolewa mjini Instagram, na kitu cha kushangaza ni kwamba inafutwa inarudishwa, halafu inafutwa tena inarudishwa tena, yani ndani ya masaa 5 Mange anadai kwamba akaunti yake imefutwa zaidi ya mara tatu. And of course kitu hicho kilianza kujitokeza mapema hii leo ambapo akaunti hiyo ilifutwa na mimi pia nikashuhudia kuwa imefutwa, lakini baadaye akaunti hiyo ikarejeshwa na akawatupia madongo sana watu wote ambao alihisi kwamba ndio waliohusika katika zoezi hilo la ufutaji wa akaunti yake, akidai kwamba kuna kampeni ambazo zilikuwa zinaendeshwa kwenye mitandao ya kijamii kuhamasisha watu wairipoti akaunti yake ili iweze kufutwa, na baada ya nyomi la watu kuripoti akaunti hiyo, basi ndo ambapo ikaondolewa, na inaonekana kitu ambacho kilitokea ni hicho kweli, kwa sababu alishare mpaka screenshot zinazoonyesha message ambazo zinatumwa kupitia WhatsApp na mitandao mingine zikiwahamasisha watu waweze kuripoti akaunti hiyo, na zoezi hilo likafanyika na kufanikiwa kwa 100%. Sasa baada ya yeye mwenyewe kufanya mawasiliano na kampuni ya Meta ambao ndo wamiliki wa Instagram, wakamjibu kwamba akaunti hiyo ilifutwa kwa mistake, yani ilifutwa kimakosa, so wakairudisha. Lakini cha kushangaza ni kwamba kila wakirudisha inafutika, and then wanachokifanya wao ni kumwomba tu msamaha na kumwambia kwamba hiki ambacho kinatokea hata sisi kipo out of control, hatufahamu what's going on. Sasa Mange amejaribu kuwapa ushauri Meta, akawaambia kwamba hebu angalieni katika timu yenu kama kuna mfanyakazi yoyote mwenye asili ya Tanzania, basi huyo ndo ambaye anahusika na huu mchongo mzima. Yani kama kuna mfanyakazi yoyote yule mbongo, basi huyo hebu mtoeni kwanza, mwekeni pembeni, kwa sababu itakuwa nyinyi mnanirudishia account afu yeye ndo anaidelete. Lakini kitu hii imekuwa na maoni mengi sana tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao wamefurahi kwa sababu wote tunajua ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye akaunti hilo, lakini kuna watu ambao wamesikitika, wale wadau wa karibu kabisa wa Mange Kimambi, wao imewachoma sana, wamesikitika sana kuona akaunti yao pendwa imefutwa. We ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Je, we ni miongoni mwa wanaotamani irudi ama isirudi? This is Bongo Info, subscribe ili uzidi kupata story zaidi.